Natoa agizo kabla mwaka huu haujaisha, tena hata ikiwa ni nje ya bajeti zetu tulizonazo, kila wilaya kuhakikisha tunakwenda kuunda timu ya mpira wa miguu itakayomilikiwa na halmashauri tunazoziongoza. Kinondoni tayari wanayo KMC ambayo sasa inashiriki ligi kuu. Nataka nikaone mambo hayo yanafanyika Ubungo, Temeke, Kigamboni na Ilala. Majiji haya ni makubwa. Leo Dar es Salaam tuna mapato zaidi ya bilioni 300 kwa halmashauri zote. Sasa nataka nendeni mkatafute watu wenye vipaji na ambao leo wanapatikana kwenye Ndondo Cup, wanapatikana pia maeneo mengineyo. Tuanzishe timu hizo kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, mchezo wa mpira ni ajira, mchezo wa mpira ni biashara, mchezo wa mpira ni utalii, mchezo wa mpira ni kitambulisho cha taifa letu. Leo KMC inaitambulisha Kinondoni, lakini inaitambulisha Dar es Salaam. Na mkisema timu za ligi kuu za Dar es Salaam, ukiachana na hizi clubs ambazo ni kubwa, manake huwezi kuto kuitaja Kinondoni. Sasa nataka maafisa michezo mkawasaidie wakurugenzi, kasaidie wakuu wa wilaya, kila wilaya kuwa na timu ili angalau vijana wengi waweze kujiajiri kwenye sekta hiyo. Lakini jambo la pili, niwapongeze tena Kinondoni. Ukiangalia hapa nyuma kuna ukumbi hapa ambao unatumika sana na watu wa Mafia Boxing. Sasa nataka kila wilaya ikajifunze namna ya kuanzisha viwanja maalum vya michezo ya ngumi. Tunataka angalau kila Jumamosi, kila Jumapili, kila Ijumaa tuende kwenye halmashauri zote, kuna vijana wenye vipaji vya ngumi. Ninyi wakurugenzi wakuu wa wilaya Madasi mmesimamia uanzishwaji wa vitu kama hivyo, mkajifunze hapa Mafia Boxing Gym jinsi palivyo, na ninyi nendeni mkaanzishe. Ni pesa ndogo tu, wala sio pesa nyingi, mkidhamiria ni kama milioni 100, milioni 200. Sasa what's milioni 200 kwa Kigamboni, milioni 200 kwa Kinondoni, milioni 200 kwa Dar es Salaam, au milioni, hata ingekuwa ni bilioni 1. Leo ni kwamba tunataka tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba vijana wengi wenye vipaji maalum wanapata ajira kupitia vipaji walivyonavyo.